Umoja huu ulianza tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 na kusajiliwa tarehe 14 mwezi wa 12 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, umoja huu umeasisiwa na kuhamasishwa na mdau na mnunuzi mkubwa wa maziwa katika wilaya yetu ya Rungwe, ndugu Asas Darius. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu kubwa ya kuanzisha umoja huu ni kumwaminisha mwanamke kwamba anaweza kumiliki mifugo yake na kusimamia mwenyewe, tofauti na mfumo dume uliopo sasa wa mwanamke kushiriki katika kufuga, kulisha, kukamua na hata kupeleka maziwa kibandani, lakini wakati wa malipo unamkuta mwanaume ndiye anapokea fedha na kuzipangia matumizi. Sababu ya pili ni kuwa na benki kubwa ya wanawake itakayowakopesha wanawake kwa riba nafuu na masharti rafiki kwa mwanamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli kuu za umoja wa wanawake ni ufugaji. Tunafuga ng'ombe wa maziwa, lakini na jamii ya ndege wanaohimili mazingira yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya umoja huu, la kwanza ni kuwa na mtaji wa shilingi milioni 50 ifikapo Disemba 2025. La pili, kuwa na mikopo mikubwa yenye riba nafuu kwa wanachama. La tatu, kutambulika na serikali na wadau wakubwa na wadogo. La nne, kufuga kisasa na kuboresha mifugo yetu. La tano, mwanamke kumiliki mifugo yake mwenyewe. Lakini la sita, kuwa na masoko ya mifugo yetu. Mafanikio ya umoja. Mafanikio ya umoja huu, mgeni rasmi, ya kwanza, tumefanikiwa kumiliki hisa zetu wenyewe kwenye kikundi chetu zipatazo 120, ambapo thamani ya hisa moja ni shilingi 50,000. La pili, tumefanikiwa kuwa na mikopo yenye riba nafuu kutokana na hisa zetu na msaada ya wadau. Na mikopo kwa sasa, mkopo wa juu kabisa ni milioni 1 kwa miezi 12. Tunamiliki ng'ombe 100 wenye thamani ya shilingi milioni 200. Tumetambuliwa na serikali kwa kusajiliwa kikundi chetu. Tumefanikiwa kushirikiana na wadau wakubwa ambao ni Asas. Asas Dairies ametuchangia shilingi milioni 10 kwenye mtaji wetu. Ametupatia mafunzo kwa viongozi wa kikundi. Alitupatia wataalamu wakati wa mchakato wa kuandaa katiba tulioshirikiana nao kwa karibu mpaka kusajiliwa.
Niwashukuru sana ASAS. Mapambano yetu ya pamoja imesaidia kiwanda kinaanza sasa na kazi inaendelea na mitambo imefika. Na ndugu zangu, ASAS saa zingine mnamkosea, mnasema mnunuzi mkubwa. Hapana, ASAS ni mnunuzi, kwa Kinyakyusa nasema reliable, sio mkubwa. Anaweza kaja mnunuzi mkubwa akanunua siku mbili maziwa yote, akasema mbona maziwa siyaoni, alafu akasema hakuna maziwa, au kesho yake baada ya wiki mbili umuone. Ni mkubwa, lakini ASAS ni mnunuzi kubwa na anayeaminika kwenye sekta ya maziwa. Na siku zote tukibishana hata kwenye group, nilikuwa nasemaga ASAS ni mnunuzi mzuri na anayeaminika wakati ule, lakini saa hizi amekuja kuwekeza na kiwanda, na alituambia juzi kwamba atatengeneza kiwanda kikubwa kizuri zaidi ya lita 60,000 inachakata kwa siku, na atatengeneza product hizi zitakuwa zinatoka hapa. Faida yake nini ndugu zangu? Faida yake itaongeza tija kwenye sekta ya maziwa. Ya pili, itaongeza ajira kwa kina mama, kwa sababu ajira mnayoona ni sio kwamba uajiri kule kiwandani ASAS. Nyumbani kwako ukijiajiri unazalisha maziwa zaidi, umeongeza tija kwenye sekta ya maziwa.
Wazo lilianza na watu wachache, lakini pamoja na kuanza na watu wachache wakalisambaza kwa wengine na wengine pia wakalikubali, lakini pia na mwekezaji wetu mkubwa ndani ya halmashauri yetu ya Rungwe, ASAS, naye akalipokea, akawaunga mkono na akawahamasisha kuhakikisha kuwa wanafikia kiwango hicho nacho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue nafasi hii kumpongeza sana ASAS. Lakini kwa kumpongeza kwangu naomba nionyeshe dalili hii ili ionekane nampongeza, ninywe kidogo tu maziwa kwake ambayo anatengeneza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Haya maziwa tunaokunywa yanayotengenezwa na ASAS, ninaamini ya kuwa kwa sasa si muda mrefu yatatengenezwa ndani ya wilaya ya Rungwe, kwa maana kiwanda chake tayari kimeshakamilika. Haya maziwa ambayo anatengeneza ASAS yanayotoka kule mbali kwenye kiwanda chake cha Iringa, sasa hayatatoka kule, yatatengenezwa hapa kwetu. Ninaamini ya kuwa kiwanda umekitembelea na umekiona, si muda mrefu kitazinduliwa kwa kuanza uzalishaji wa maziwa na pamoja na product nyingine zote zinazotokana na maziwa.
Kutoka kampuni ya ASAS tunasema tutaendelea kushirikiana na kina mama hawa. Wao wanasema 2025 wanataka kuwa na milioni 50. Mimi nafikiri wamepunguza 0.1. Takiwa milioni 500.
Tumia ASAS, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.